Promover TV, a home of testimonies.
Tupige hatua, twende kwenye uchaguzi, si ndio mlipokuwa mnasubiri? Sasa swala la uchaguzi ni gumu sana, kwa sababu mapepo yote huvizia wakati wa uchaguzi. Mataifa adui hutumia uchaguzi. Mataifa yanayotaka kupora mali zenu yatatumia wakati wa uchaguzi. Na wenye nia mbaya huinuka wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ni mlango. Sasa labda kwanza uelewe viongozi wanapatikana wapi. Viongozi wote wanapatikana kiroho kabla ya kisiasa. Kiongozi yoyote anaanza na kiroho. Biblia inasema Mungu ndio anaweka wafalme na anaondoa wafalme. Na shetani naye kama Mungu wa dunia anaweka wafalme, anaondoa wafalme. Na miungu watu nao wanaweka wafalme, wanaondoa wafalme. Maeneo machache. Kiongozi anaweza kutokana na kundi la wafanyabiashara, wakasema tuweke mtu kwa maslahi yetu. Hiyo namba moja. Namba mbili, kiongozi anaweza akatokana na watumishi wa giza, tuweke mtu kwa maslahi yetu. Kiongozi anaweza akatokana na wanasiasa, tuweke mtu kwa maslahi yetu. Nne, kiongozi anaweza akatokana na wastaafu, tuweke mtu alinde maslahi yetu. Tano, kiongozi anaweza akatokana na Mungu mwenyewe, na yeye anasema Mungu niweke mtu kwa maslahi yangu. Nimekupa hizo tano za haraka. Sasa tayari tuna watu wangapi hapo? Watano. Si tuna watano? Yupi atashinda? Atashinda yule ambaye watu wake walimwandaa mapema na kumtawaza mapema na kumtangaza mapema. Shida iko hapo. Saa hizi eti mnasubiri watu wachukue fomu mwanze kuomba. Hayo sio maombi. Hayo tunaita ni maombi yaliyochelewa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari saa hizi kuna mtu na huwezi ukamtoa kwenye hicho kiti. Nyerere alipataje hii nchi? Mpo hampo? Nyerere aliipata, amesema yeye mwenyewe. Alienda Dodoma akakutana na machifu wote, wakamruhusu aende kuidai huko Umoja wa Mataifa. Sasa kila chifu si kiongozi wa kabila lake, tayari ameruhusiwa na makabila, kasoro chifu mmoja tu hakuhudhuria. Na huko ni wapinzani tangu wakati wa Nyerere mpaka Yesu atakaporudi, wao wapinzani tu, kwa sababu chifu wao hakuhudhuria. Ya pili, Nyerere mwenyewe akasema nilienda Bagamoyo, wazee wakanifungisha siku ngapi? 3. Wakachimba shimo. Kuna mtu amewahi kusikia hiyo? Umewahi kusikia? Iko kwenye mtandao. Wakachimba nini? Shimo. Wakachinja nini? Mbuzi. Walipomchinja mbuzi kwenye ile shimo, Wakamwambiaje? Ruka. Saliruka. Wakamwambiaje? Kuanzia leo huyu Mwingereza nafikiri alikuwa anaitwa Twining si nani, hata kuweza tena. Ndio wanakuja sasa kwenye siasa. Umesinzia au mpo? Bado niko pale pale. Mambo yote yanaanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Anapokuja kwenye siasa mtu anashangiliwa. Kwani vijijini hamjui mtu akitaka uwenyekiti wa kijiji anapelekwa kwenye kisima? Nyewe Wasukuma hamjui? Sanaenda anaogeshwa kwenye kile kisima. Alafu anasemaje? Kila atakayeanywa haya maji amkubali. Kila atakaye yaoga amkubali. Na ng'ombe wake wakinywa wamkubali. Kwa nini huyo mtu asishinde? Kwa nini asishinde? Lakini kuna kingine hapo ambacho ni cha lazima. Kwa nini lazima tuombe? Kuna watu wanaloga, wanafanya uchawi mwingi kwenye uchaguzi. Moja ya uchawi ni kupumbaza waombaji wasiombe. Kama hivi mpaka leo hamjaombea uchaguzi, mshapumbazwa. Bwana Yesu atusaidie. Mlishafanyaje? Mlishapumbazwa, hamuombi. Mnafikiri utakuwa mrahisi tu, haiwezekani. Nitakufundisha hapa leo utaelewa. Kwa sababu watu wenye nia mbaya hawajaisha na hawataki mfanikiwe. 2010 nilipoitwa hapa Mwanza kufundisha wataombeaje nchi, tulifanyia DVN pale, lakini wengi sioni tuliokuwa nao. Sijui kama kuna mmoja aliyekuwepo kati yenu. DVN, masomo ya namna ya kuombea nchi. Walikuwa wanapiga magoti eti wanainua mikono. Nikaambia haiwezekani, hamtashinda. Vurugu kubwa itatokea mji wenu, utachomwa moto. Wakaniuliza tunaombaje? Nikawaelekeza. Wakasema kumbe ni rahisi hivi. Sasa shetani atatujua. Mwanza ililipuka maombi. Akina Askofu nani Isaya Zenobi, akina Sekerwa waliongoza maombi hapa. Yalikuwa ya nguvu na Mwanza ikavuka kwa amani. Hata kama shetani alikusudia, Bwana alinyamazisha. Na wewe inuka katika maombi ukanyamazishe, na mkono wa Bwana utatenda. Mimi sihubiri historia, nafundisha kitu ninachokijua na nimekishuhudia. Wacha niwasogeze, kwa sababu agenda kubwa ya leo ni hii: watu waombee uchaguzi. Na ninawasihi muombe. Jifanyeni wanasiasa tu, mtalia, mtajuta safari hii. Hao manabii wako mtandaoni wanatabiri uchaguzi hautakuwa wa kawaida, na ni kweli. Kuanzia wiki ijayo mtaanza kuelewa. Hamjaelewa, mtaanza kuelewa. Tuna nyota karibu 4 zinamulika. Ipi itakayotawala? Kuna nyota kama hizi? Maana wewe hujui wagombea hata ni akina nani. Hii kanda ya Geita, Kagera kwenda Kigoma kuna nyota inataka kuinuka. Kanda ya mashariki kuna nyota inataka kuinuka. Kanda ya kusini kuna nyota. Kanda ya majini kuna nyota. Kanda ya hapa katikati hapa kuna nyota. Alafu tuna rais aliyepo na yeye anataka kugombea. Sasa nani anayeshinda?
Mimi nawaambia tu kuna nyota inatoka huku, kuna nyota inatoka huku, kuna nyota inatoka huku. 2005 tulikuwa na nyota kutoka Pwani, si ndio? Kulikuwa na nyota kutoka Mbeya. Kulikuwa na nyota kutoka sijui wapi. Ipi ilishinda? Kutoka Pwani. Na alisema nimefunga siku ngapi? Hajasema nimepiga kampeni siku 30, nilifunga na kuomba. Mambo yanaenda kiroho. Ukikosa nguvu ya kiroho hakuna atakaye kushangilia. Ukiwa na nguvu ya kiroho wanakushangilia kabla hawajakuona. Ukiwa na nguvu ya kiroho, aliyepanga asikuchague. Akifika chumba cha kupigia kura, badala ya kumchagua yeye anayemtaka, anakuchagua wewe. Alafu akitoka anasema, hivi nimemchaguaje wakati nilikuwa simpendi? Ndio umechagua. Kwa sababu kuna nguvu inaupeleka mkono, alafu inaondoa ufahamu wa kile ulichopanga. Unapiga yoyote tu. Unaweza ukawa mgombea wewe mwenyewe, alafu wakati wa kupiga kura ukampigia mwingine, alafu karudi unasingizia wameniibia kura, kumbe wewe mwenyewe hukujichagua. Mapepo yalikutatanisha. Mimi nataka niwaambie mapepo yapo. Tena jamii ya Wasukuma, nyinyi hamuelewi. Kama uelewi, sijui msimu wa ngoma umeisha. Msimu wa ngoma umeisha. Mtu anashindaje kwenye zile ngoma za sijui nani? Ngoma za Wasukuma nani na nani? Wagaru na nani? Na Wagika. Mtu anashindaje? Ngoma yangu ya kwanza niliiona mwaka 68. 1968. Ilikuwa marufuku sisi kuangalia ngoma, lakini siku hiyo nilitoroka. Nikaenda nikaangalia, nikakuta ni uchawi mtupu. Wanainua mamikuki, mara walete nyuki, mara mioyo inahamishwa, hamtaki hata kumsikiliza yule mtu. Anayeshinda usifikiri anaimba vizuri. Anayeshinda, sikuna kuwaga na wazee huku na huku. Nikisema hivyo mnanielewa? Wangapi wamewahi kuona wale wazee wana vibuyu, wana mikuki, wana nini? Wako kati ya ngoma hii na ngoma hii, si ndio wamesimama hapo? Hawa wanaroga wapi? Huku. Na hawa nao wanaroga. Anayeshinda anatokana na nguvu ya hawa. Tuko pamoja? Atokani na yani watu watavutwa. Siku hizo wanatumia ngamia, tena wanakuja ukodi kwa kasa. Alafu ananuiza, litakapokuwa linapita hili lingamia, watu wote wamiminike waje kwetu. Ndio maana na yeye kasa anajua msimu wa kukodisha ngamia wakati wa ngoma haichukulii kwa 500,000 ngamia. Hata wangeambiwa milioni 5 watatoa, wanajua tunaenda kushinda. Unaweza ukaja upepo ukawabeba watu. Niendelee. Mnaelewa ninachosema? Yaani kwenye zile ngoma za Kisukuma mnaweza mkajikuta mnakimbia toka ngoma moja kwenda nyingine wakati hakuna kilichotokea. Alafu mkifika ndio mnaulizwa kuna nini? Nasema na sisi tunashangaa watu wote wanakimbia kuja huku. Musa aliwachukua wana wa Israeli kwa nguvu. Biblia inasema hata wasio wa Israeli walijiunga na huo msafara kwa sababu ya hiyo nguvu ya Mungu. Ndio hao walilalamika njiani wakasema tunataka kula nyama. Ndio waliomtesa Musa hawakuwa Waisraeli.
Waliingia kwa sababu kulikuwa na nguvu ya ajabu ya kuwatoa watu. Kwa hiyo maombi ni ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano rahisi, lakini Hosea 8 mstari wa 4. Kuna watu wanatawala kwa pesa zao, wala Mungu hana habari. Hosea 8 mstari wa 4, twende haraka msomaji. Hebu mwingine amsaidie kusoma. Mesha uko wapi? Njoo usome hapa. Huyu amesoma kila siku asije akajimilikisha kusoma. Hosea 8 mstari wa 4.
Hosea 8 mstari wa 4. Wamesimamisha wafalme,
Wamejisimamishia wafalme,
lakini si kwa shauri langu.
si kwa shauri langu.
Wamejifanyia wakuu,
Wamejiwekea viongozi.
lakini nalikuwa sina habari.
Mungu anasema sikuwa na habari.
Kwa fedha yao na kusudi wakatiliwe mbali.
Wametumia pesa zao, na mimi Mungu nitafanyaje? Nitawakatilia mbali. Angalia Waamuzi 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ukabila. Lazima tuombe kwa sababu watu wanaweza kupita kwenye ukabila, udini, undugu. Watu wanaweza kutumia matabaka. Tunataka rais wa aina hii, tunataka mbunge wa aina hii, tunataka kiongozi wa namna hii, tunataka askofu wa kabila letu. Waamuzi 9:1-2.
Abimeleki mwana wa Yerubaali akaenda Shekemu kwa ndugu za mama yake, akanena nao na wote waliokuwa wa nyumba ya baba ya mama yake, akasema, haya, neneni tafadhali masikioni mwa waume wote wa Shekemu, mkaulize, je, ni lipi lililo jema kwenu, kwamba hao wana wa Yerubaali wote ambao ni watu 70 watawale juu yenu, au kwamba mtu mmoja atawale juu yenu? Tena mkumbukeni ya kwamba mimi ni mfupa na nyama yenu.
Kwa hiyo huyu hajapiga kampeni ya ukabila. Mimi ni ndugu yenu, mnichague. Kwa hiyo hawakuchagua kiongozi wa haki, wamechagua ndugu yao. Na huyu ukiendelea kusoma, aliwaua watoto 70 wa Gideon ili yeye atawale. Alipotawazwa akainuka nabii akatoa unabii, ikiwa mmemtawaza kwa haki. Maana anasema kuna mti, miti ilitoka. Anasema wakauliza miti ya mizeituni, zabibu, wanaiambia tawala wewe, silikataa. Wakaupata mti wa nini? Wa miba, tawala wewe. Wenyewe ukasemaje? Safi sana, mnaniweka kuwa mtawala, njoni mtumaini kivuli changu. Mgunga una kivuli gani? Mti wa miba una kivuli? Akatoa unabii kwamba huyu mliyemtawaza Abimeleki ni mti wa miba. Kama mmemtawaza kwa haki, furahini katika huyo mtu, na kama si kwa haki, moto na uwake juu yenu na juu yake. Tuko pamoja? Mstari ule wa 21 mpaka 22, wale usisome, kila mmoja ataenda kusoma. Akatawala miaka 3, watu wakamkataa na yeye akawakataa. Watu wakaanza kuteseka na yeye akaanza kuteswa. Waliuana taifa hili la Israeli kwa makosa ya kumtawaza mtu mwenye sifa za mti wa miba. Alitaka na akafanikiwa. Lazima tuombe juu ya uchaguzi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama una mgombea wako, kama huombi atakufa. Yaani wewe usicheze na mambo ya uchaguzi. Kuna watu wamemaanisha. Nchi hatujawahi kufiwa na wagombea. Wagombea wenza, makamu, hatujawahi kufiwa. Uchaguzi haukuahirishwa. Kwa nini walikufa?
Kwa nini wafe? Kama watu waliamini huyu ndio atatusaidia miaka 5, kwa nini alikufa? Kuna nguvu iliyokabiliana nao. Kwa hiyo kuomba ni lazima. Hata mkitudhihaki tunaoomba, hatutaacha kuomba kwa sababu ni maisha yetu. Ni maisha yetu. Na hatuombi kwa kujitangaza. Miaka 30 na kitu mimi sijaja kwenye vyombo vya habari. Sikutafuta sifa. Wanaonijua wanajua. Uchaguzi wa mwaka 2000 tulikaa mlima Sakila siku 21 tumefunga na kuomba. Siku 21 umefunga na kuomba, hujala. Unajua unanuka maiti. Na kama hujaitwa na Mungu usijaribu kuanzia siku 8, usijaribu. Ishia 5, usivuke 5, watakufukia. Siku 21 juu ya mlima. Siku natelemka nilikiona kifo. Lakini nilikuwa na furaha kwa sababu tulishuka tukiwa tumeshinda. Pesa zote zilizoingizwa kwa ajili ya uchaguzi, yani waliingiza pesa ili kuvuruga uchaguzi, ili ashinde ambaye hafai. Zote gari ilipinduka Morogoro, zikaibiwa zote, dola, si nini, euro, nini, zote. Huyu Mungu ana nguvu. Na alikuwa anaelekeza tu. Yaani wewe umelala unasikia unaota ndoto. Pindueni hilo gari. Tunaamka tu, tunaagizwa tupindue. Tunapindua kwa jina la Yesu. Kila gari iliyobeba pesa za uovu, pesa za rushwa, pesa za kuonga watu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wapiga kura, tunapindua, tunapindua, tunapindua. Mkapa asingeshinda. Vita haikuwa ndogo. Haikuwa ndogo. Kuzimu ilikuwa imeinuka. Mungu akasimama, tukashinda na tukawa na amani. Mimi sina chama. Mimi nasimama na wa Bwana. Mungu akiniambia namuweka huyu safari hii, nitasimama naye. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu usione watu wanasema eti polisi wanaleta amani. Wewe tunateseka kuliko polisi wakati mwingine. Ndio tunawasababisha walete amani. Wao hawafungi na kuomba. Lakini kwa maombi yetu wanawaona waovu. Kwa maombi yetu wanakamata makosa. Kwa maombi yetu wananyamazisha kila ubaya. Na wewe jiunge katika kuombea nchi yako. Sio uchaguzi tu, ni wakati wote, ili tuwe na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tuko Burundi, unafahamu akina Butoi, katika siku zangu 7 nilizoishi bila kula Burundi, tulifanya kazi kubwa sana ya kuikomboa Burundi. Kulikuwa na wingu kubwa la umwagaji damu, na Mungu akasema lazima mshinde. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu wa Burundi, walikuwa jasiri sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Nkurunziza, alisimama imara sana sana sana. Yule mama tumuombe. Siku ya mwisho jeshi la malaika lilishuka likapigana katika anga la Burundi. Haikuwa vita ndogo. Kama mnakumbuka nilisema upande huu ongeza kupaza sauti. Na nilikuwa nimemaanisha maaskofu walipaza sauti za nguvu. Maana tunapopaza sauti ndio malaika wetu wanapata nguvu, wanaenda wanapigana, wanaenda wanaharibu.
Mkinyamaza wanakosa nguvu. Siku hiyo nilicheza. Sijawahi kucheza hivi. Hamjawahi kuniona nacheza. Butoya aliniona. Deborah, umewahi kuniona nacheza tena hivi? Nilicheza. Niliruka. Mama akaniuliza, "Mtumishi, mbona leo umecheza, jana ulicheza sana, umeruka sana. Kulikuwa na nini?" Kaambia nilifurahi tu. Aliniuliza, nilifurahi tu. Na mpaka leo nina furaha, tulivusha Burundi katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kujua jiulize kwa nini Burundi imepeleka majeshi Kongo. Vita ilipiganwa siku hiyo Bujumbura. Lazima muwe wa rohoni. Vita vilipiganwa kwa maombi, vimekuja kutokea katika mwili. Kwa hiyo wameenda huko kuzuia kitu fulani. Na hakitoki Kongo wala Rwanda, kinatoka Ulaya. Kinataka kuingia kuiharibu Burundi kutokea Ulaya. Lakini Mungu wetu hata Ulaya kwake ni karibu. Kila mahali kwake ni ametenda na atazidi kutenda. Lazima tuombee watangaza matokeo. Tena hao waombewe sana. Hapo vita inaweza ikatokea. Kwa nini? Miaka ya nyuma gharama za kampeni ya ubunge ilikuwa ni milioni 33 mpaka milioni 80. Nazungumzia miaka ya nyuma, sizungumzia sasa. Kugombea urais nchi hii, gharama za kampeni ni mabilioni. Kuna rafiki yangu aliuza fuso zake, aliuza mali zake, akauza fuso mbili na bado akashindwa udiwani. Watu wanaingia gharama. Sasa mtu ametumia fedha zake hizo nyingi na ameshinda kihalali, asitangazwe. Nini kinatokea? Kwani hana roho sana nafsi kama sisi? Ndio maana wasimamizi lazima waombewe, wasimame na haki, watangaze kwa haki. Aliyeshinda atangazwe kwa haki, kwa sababu shetani anaweza akapitia hapo, mtu akasema sikubali, nimetumia bilioni 20, bilioni 13, bilioni, nimetumia milioni 200, sikubali. Tayari mnaingia kwenye vita. Kwa nini? Kwa uzembe, hamkumwombea mtangaza matokeo. Na mara nyingi watangaza matokeo hawana shida. Wenye shida ni wale washinikizaji, kwamba ingawa ameshinda huyu, tangaza huyu, au ukitangaza huyu atatutesa sisi. Watu wamesinzia. Mpo wakati mwingine na waona kabisa watu wamesinzia. Si mnataka nichemke? Sichemki, nakupa ufahamu. Bila ufahamu utaenda kupiga piga kelele huko, tunakataa, tunaomba Mungu tuinulie hivi na hivi, bila hata kuelewa. Pata ufahamu. Uchaguzi si kitu kidogo, ni maisha yako, na hasa eneo la haki na amani. Tupige hatua. Nimeshasema kuna mapepo ya kutatanisha watu kwenye vituo vya kura, lazima uombe. Ile ni roho kamili.
Na kuna mapepo ya kuzuia watu wasiende kupiga kura. Na kuna mapepo ya kumng'arisha asiyestahili. Kwa hiyo lazima tuombe. Sababu nyingine kubwa, hebu angalia Wafalme wa Kwanza 16. Na hii kusaidie. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 21 mpaka 22. Lazima tuombe. Wafalme wa Kwanza 16 21 22.
Ndipo watu wa Israeli wakatengwa sehemu mbili.
Sikiliza hiyo habari.
Nusu ya watu wakamfuata Tibni mwana wa Ginathi
Huo ndio uchaguzi sasa.
ili wamfanye mfalme.
Kila watu wana mtu wao wanataka awe kiongozi. Alafu
Nusu wakamfuata Omri. Lakini hao watu waliomfuata Omri wakawashinda watu waliomfuata Tibni mwana wa Ginathi. Basi akafa Tibni, akatawala Omri.
Tuko pamoja? Mnanielewa? Hata kama hamuelewi, utaenda kufyatua uchawi waliowasomea. Mtu akisomea uchawi hata ungemfundishaje haelewi. Tumepata wagombea wangapi hapo? Wa kwanza Tibni, wa pili. Kwa nini Tibni alikufa? Biblia yako iko hapo. Hata Biblia mjafungua. Mimi nitaishia hapo, mrudi nyumbani. Hapa tunafanya kwa makusudi ya Mungu. Usifikiri umekuja kuhudhuria kutimiza ratiba. Hapana. Tuko kwenye nyakati mbaya. Watu wa Omri. Angalia Biblia yako hapo. Watu wa Omri waliomaanisha wenye bidii wakawashinda watu wa nani? Wa Tibni. Waliwashinda kiroho, sio kiuchaguzi, sio kwa kura. Waliwashinda kiuchawi, pengine waliwashinda kimaombi. Akafa nani? Akafa nani? Biblia yako inasema. Mjui tuko mstari wa ngapi? 21 unasemaje?
Ndipo watu wa Israeli wakatengwa sehemu mbili. Nusu ya watu wakamfuata Tibni mwana wa Ginathi ili wamfanye mfalme. Nusu wakamfuata Omri. Lakini hao watu waliomfuata Omri wakawashinda watu waliomfuata Tibni mwana wa Ginathi. Basi akafa Tibni, akatawala Omri.
Nani ameshinda? Ni Mungu au watu? Watu. Watu wa mgombea huyu waliwashinda wa mgombea yule. Kama hiyo nchi ilikuwa ya uchawi, wachawi hawa waliwashinda wachawi wale. Kama ilikuwa wapiga ramli, labda na waganga wa kienyeji na wachawi, labda na waombaji na nani, maana yake kundi moja lilizidiwa nguvu katika ulimwengu wa roho mpaka mauti ikampata yule mtu. Nilijifunza kwenye ngoma za kienyeji kule kwetu. Mwimbaji wa kijiji chetu alienda kwenye zile ngoma, akasimama akaimba sana. Aliimba akakubalika, watu wote wakajazana. Alirushiwa kombora moja, alianguka pale pale akafa. Alianguka jukwaani akafa akapitiliza. Kwa sababu wako rohoni. Haya ni mambo ya kiroho. Mbona kuna wakati mnaombaga kufa? Hamuombagi kufa nyinyi? Si mnabanwa mpaka unasema Mungu bora unichukue. Haitokei. Haitokei, unakata tamaa ya kuishi. Kuna mahali wamelirusha liroho la mauti. Kama huamini, Wafalme wa Kwanza 19. Eliya mwenye nguvu nyingi alifika mahali akaona bora afe. Wafalme wa Kwanza 19 inaanzia mstari wa kwanza, lakini soma wa 4 na wa 5 inatutosha.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu.
Alafu
Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Tuko pamoja? Ameombewa kufa, amejiombea kufa. Ni nani huyo? Elia alikuwa na upako mdogo. Si mtumishi ulitufundisha alikuwa analishwa na kunguru? Si ndio huyo wa miujiza? Amefika wapi hapo? Amefika mahali pa kukata tamaa. Na ni njia moja tu anayoiona. Bora nife. Kwa nini? Mapepo ya Yezebeli yalienda yakamwingia, yakamzunguka, yanashindilia roho ya kufa, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka. Malaika akamwambia, amka, kula, kunywa, songa mbele. Bila hivyo angejiua. Salisha jilaza kabisa hapo. Unajifanya hujui habari inayosema wakati na wewe mara nyingi unafika hapo. Si mara nyingi mnakuwa hapo. Lazima kuombea uchaguzi. Simama hapo ulipo, nataka tuombe kwanza. Sema, Bwana Yesu, leo nimefahamu nafasi yangu katika taifa langu, kwenye uongozi, kwenye ulinzi, kwenye uchumi, kwenye amani, kwenye uchaguzi, kwenye kila eneo la maisha yangu. Naomba Bwana unirehemu. Muda mwingi nilitelekeza nchi yangu, lakini kuanzia leo nasimama na taifa langu ili niliombee. Asante Yesu kwa neema hii, nitie nguvu, nipe ufahamu zaidi. Pazie Bwana sauti sasa, pazie Bwana sauti ya kinywa chako. Omba kwa kumaanisha, mara ngapi umepuuzia ukaruhusu matatizo kwenye kijiji chako, umeruhusu shida kwenye kijiji chako, umeruhusu matatizo kwenye eneo lako. Kila mmoja aombe. Mwambie Bwana akurehemu. Bwana akurehemu. Umeiacha nchi. Ndio maana Nabii Yeremia akasema, mkawaite wanawake waombolezao, muwaamshe mabinti zenu na muwafundishe kuombea nchi yao. Ni wajibu wako kuombea Tanzania, kuombea Burundi yako, kuombea taifa lako. Pazie Bwana sauti, ongea na Mungu wako. Ona umuhimu wa kuombea nchi yako. Ombea safari za mabasi, ombea safari za ndege, ombea safari za waenda kwa miguu, wanaoenda na magari, usafiri wa aina zote. Amani inaletwa na wewe, amani inasababishwa na wewe. Lazima uwe sehemu ya nchi yako, sehemu ya amani ya nchi yako, sehemu ya mafanikio ya nchi yako.
Amen. Malizia maombi yako tuendelee. Kama umemaliza keti.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.